Hali gani mpenzi mtazamaji wa SPORTS AIR ya OnAir TV, mimi ni mwanamichezo mwenzako Chidi Ruba nikikuletea yaliyojiri katika nyanja mbalimbali za michezo. Tukianzia hapa nchini, klabu ya soka ya Yanga imetangaza rasmi tamasha lake la wiki ya mwananchi na kilele chake kitafanyika tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu. Huku klabu hiyo ikitangaza rasmi hizi jezi zinazoonekana sio jezi rasmi za msimu ujao, bali ni kwa ajili tu ya pre-season huko nchini Morocco. Hafla ya utambulisho wa jezi mpya utafanyika wiki ijayo, siku chache kabla ya siku ya mwananchi. Sakata la usajili wa mchezaji Yusuf Mhilu kutangazwa na Simba kuwa mchezaji wao huku akiwa bado hajamalizana na Kagera Sugar bado linaendelea. Katibu wa Kagera Sugar ndugu Ali Masudi amesema Yusuf Mhilu ni mchezaji wetu, Simba haijawahi kuleta ofa yoyote rasmi kuhusu Mhilu. Hatujui nani aliwaruhusu kuongea na mchezaji wetu, achilia mbali kumsajili na kumtangaza. Barani Afrika, makundi ya michuano ya AFCON 2021 yatakayofanyika nchini Kameruni kuanzia Januari 6 mpaka Februari 9, 2022 yametangazwa rasmi. Nchini Ujerumani, kipute cha German Super Cup kimepigwa hapo jana kati ya Borussia Dortmund dhidi ya the Bavarians Bayern Munich. Mtanange huo uliopigwa katika uwanja wa Signal Iduna Park ulishuhudia Bayern Munich wakiicharaza Borussia Dortmund goli 3-1 na kuibuka mabingwa. Magoli ya Bayern Munich yalifungwa na Robert Lewandowski aliyefunga mawili na Thomas Muller, huku goli la Borussia Dortmund likifungwa na Marco Reus. Kwingineko barani Ulaya, mechi za hatua ya 4 ya kufuzu UEFA Champions League zilipigwa hapo jana. Monaco walikubali kufungwa goli 1-0 dhidi ya Shakhtar Donetsk. Sheriff Tiraspol wao waliichabanga goli 3-0 Dynamo Zagreb, na Red Bull Salzburg wakiibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Brøndby. Huku mechi nyingine za hatua hiyo ya raundi ya 4 zikiendelea kupigwa leo hii kwa kuzikutanisha timu za Malmo FF dhidi ya Ludogorets, Benfica dhidi ya PSV Eindhoven na Young Boys dhidi ya Ferencvaros TC. Endelea kufuatilia update mbalimbali kutoka SPORTS AIR ya OnAir TV. Mimi ni Chidi Ruba, adios amigo.